Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Anaonekana mdogo kuliko umri wake halisi. Haki sawa kwa wote ni pamoja sasa na kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu. Na chama chetu katika baraza hili kitajadili kwa kina mkakati ambao chama cha CUF utakuwa nao kuhamasisha umma utekeleze maendeleo endelevu tokea kwenye kitongoji, kijiji, shehia, kata, jimbo, wilaya mpaka taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kujadili masuala haya na kuweza kutoa dira ya maendeleo ya nchi yetu. Chama chetu kimekuwa na mgogoro, lakini nashukuru hatua kwa hatua mgogoro wetu tunaupatia ufumbuzi. Kuna kesi nyingi ambazo zimefunguliwa kwa lengo la kutaka kukidhoofisha chama. Kesi hizo zinaendelea, lakini nashukuru Tanzania bara tumeweza kutembelea maeneo mengi wakati wa kampeni za uchaguzi na vile vile kwenda kuzungumza katika mikutano ya ndani na wanachama. Lakini pia tumepata mafanikio makubwa ya kuweza kuzungumza na wanachama na viongozi Pemba. Na jambo ambalo tumelijifunza ni kwamba pamoja na wanachama wetu wengi wa Zanzibar kuwa ni wanachama wazuri, wamekosa fursa ya kuisoma katiba ya chama chetu, na kwamba walipopata fursa ya kupewa katiba, wengi walikuwa hawajaiona katiba ya mwaka 2014. Hawakujua taratibu za chama, hawakujua kwamba mwenyekiti wa taifa hawezi kufukuzwa na kikao chochote isipokuwa mkutano mkuu wa chama. Hawakujua kwamba mwenyekiti au kiongozi mwingine akiandika barua ya kujiuzuru, kujiuzulu kwake hakutakamilika mpaka mamlaka iliyomchagua au mamlaka iliyomteua iwe imekutana na kuridhia barua yake. Mimi nilijiuzulu baada ya uchaguzi mkuu wa 2015. Wananchi wengi, viongozi wengi, wanachama wetu walinijia kuomba niweze kurejea kwenye uongozi kwa sababu hali haikuwa nzuri. Tulikuwa tuna matatizo upande wa Zanzibar baada ya uchaguzi wa Zanzibar wa tarehe 25 Oktoba 2015 kufutwa. Na mimi binafsi nilikuwa nashiriki katika vikao, pamoja na kwamba sikuwa mwenyekiti katika vikao vya baraza kuu, nilikuwa nakaribishwa. Na tulizungumza katika baraza kuu hili. Tena tulikutana katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mlo kwamba baada ya uchaguzi wa Zanzibar kufutwa, kwa kuwa wawakilishi tayari walikuwa wametangazwa kuwa wameshinda na wamepewa hati ya ushindi, na sisi wenyewe tukiwa na wawakilishi upande wa Pemba, wawakilishi 27, tukaamua katika kikao cha baraza kuu katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mlo kwamba wawakilishi hao wapeleke kesi mahakamani, madiwani wapeleke kesi mahakamani, na mheshimiwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.